Bwana, mambo vipi? Naitwa DJ Mia kutoka TaaBoraFm. Leo nipo hapa kwa ajili yako wewe. Kuna maswali ndugu zangu wameniandalia hapa. Sijajua kwenye hichi kijizawadi kuna maswali gani humu ndani, lakini wameniandalia na mimi sifahamu kile ambacho kinaendelea hapa kwenye haya maswali. Mimi nachokiona, twende tukafungue alafu tuanze kuwajibu wanangu wenyewe. Lakini naitwa DJ Mia, mtoto mama Ana wa Kasiani. Kiambiwaga rekebisheni miandiko jamani, mwalimu wa mwandiko sijui nani huyu. Anasema bana, ni kitu gani cha kijinga ulishawahi kukifanya katika maisha yako? Kitu cha kijinga ambacho nishawahi kukifanya katika maisha yangu bana ni kumpenda mtu ambaye hajawahi kunipenda, yani hanipendi. Ndo kitu cha kijinga ambacho najutiaga. Nimempenda mtu ambaye hajawahi kunipenda. Kitu cha kijinga sana hicho. Kwa hata wewe nakushauri pia usije ukampenda mtu ambaye hakupendi, mpende anayekupenda. Asiyekupenda achana naye. Jepesi sana hilo, tushamalizana nalo. So kingine nako vingi hatari. Je, ulishawahi kujichua? Kama ulishawahi kujichua, je, ilikuwaje na nini kilitokea katika maisha yako? Kujichua. Kujichua ndugu yangu bana, kiboding boarding hiyo. Si unajua kwa sisi ambao tumesoma boarding kidogo, waboizia. Kupiga ile kitu goli la Pele, tunasemaga goli la Pele. Ilikuwa inatokea hiyo kwa sababu si unajua tena mwanaume anahitaji kufanya hicho kitu au issue nzima ya tendo tu, afanye tu hata tendo ili akili yake iweze kurefresh mind. Na kama hataweza kufanya hivyo atakuwa anacheka cheka tu pasina kuwa na sababu za msingi. Kwa ya kujichua ni kawaida hiyo. Goli la Pele tunasema hivyo. Shanale. Kingine, una watoto wangapi na hali yako ya kimaisha ikoje? Hali yako ya kimaisha ikoje kwa sasa? Okay. Bana, mimi ni baba wa watoto watatu. Baba wa watoto watatu, kuna Chris, Clarisse pamoja na Clara. Umeona? Baba wa watoto watatu. Hali yangu ya kimaisha sio mbaya. Naishi maisha fulani tu hivi ya kawaida, lakini uhakika wa kula milo mitatu upo. Umeona? Uhakika wa kula milo mitatu pia upo. Kwa hiyo hali yangu ya kimaisha sio mbaya, ila ni baba wa watoto watatu, wawili wa kike, mwanaume mmoja. Malizana naye huyo. Haya. Pia hapa anasema tofauti na udj na tofauti na udj na udalali, kitu gani, ni kazi gani nyingine ambayo unaipenda? Kazi nyingine ambayo napenda kikweli, napenda kilimo. Napenda sana kulima. Umeona, napenda sana kulima mahindi, ya mahindi, mpunga napenda sana. Pia kulima viazi hivi, viazi vitamu. Umeona, napenda sana kulima. Umeona, kwa sababu pia ni mtoto ambaye natoka kwenye familia ya wakulima, yani watu wa shamba shamba sana. Nimemalizana nayo. Mwingine, DJ Mia ni mtu gani? Tueleze kwa ufupi. Ya, DJ Mia ni mtu ambaye kwanza anapenda watu. Hapendi maisha ya upweke. DJ Mia anapenda sana kushirikishana vitu na watu, lakini pia DJ Mia anapenda Mara, yani anapenda sana ni kushauriana na watu tofauti tofauti, haijalishi mzee, kijana, DJ Mia anapenda kushirikiana nao. Lakini DJ Mia ni mtu poa sana, kama unamfahamu DJ Mia ni mtu poa sana. Kwa hiyo ya ni hivyo, ni mtu poa tu DJ Mia, hana baya na mtu. Ndio nimemalizana nalo. Huyu hapa kitu kingine anasema, swali namba 2 anasema, kitu gani katika maisha yako utaweza kitu gani katika maisha yako hutoweza kukisahau? Katika maisha yangu bana sintoweza kusahau. Vipo vingi, lakini kwa sababu ni kitu kimoja umeuliza, kitu ambacho sintoweza kusahau ni kwamba siwezi kuwasahau wazazi wenzangu. Au mzazi mwenzangu siwezi kumsahau kiukweli. Lazima nitamkumbuka milele na milele, kwa sababu kuna kitu ambacho kinatuunganisha hata kama tulishaachana, lakini kuna kitu ambacho kinatuunganisha milele, yani hakitakuja kusahaulika, ambao ni watoto. So ni hicho. Hapa kingine nikikwambia uelezee Radio Taa Bora FM utaielezeaje? Kuhusu Radio Taa Bora FM bwana, ni radio ambayo kiukweli imenikuza, kuna sehemu imenifikisha. Umeona? Radio Tabora inasema ni kwangu, yani kama ni mfano kama baba, mama, yani mlezi kwangu. DJ Mia, yani imenikuza mimi kama DJ Mia Radio Taa Bora FM. Kuna watu walikuwa hawanifahamu, imenisaidia kwa watu wamenifahamu. Umeona? Imenisaidia pia kukuza kipaji changu kama DJ. Umeona? Lakini pia imenisababisha kwamba ninaweza hata kutangaza. Kwa hiyo sio kitu chepesi yani. Radio Taa Bora FM kiukweli kwangu ni kama baba. Maamuzi magumu unamalizana nayo. Huyu sasa tumfahamu Joseph Mihayo ni nani? Joseph Mihayo bwana, cha kwanza Joseph ni jina langu la ubatizo. Naitwa Joseph Charles Akasian Mihayo. Hilo ndo jina langu la ubatizo kabisa, hilo nimepewa. Mihayo ni babu yangu, Joseph ndo mimi mwenyewe. DJ Mia ndo ile Mihayo ambayo unaiona pale. Mihayo maana yake ni Miha. Kwa hivyo. Mwingine ni tabia gani ambazo hupendi kwa waandishi wa habari wa Radio Taa Bora FM? Unawashauri nini? Na unawashauri nini? Bana, tabia ambazo mimi sizipendi bana kwa waandishi wa habari wa Radio Taa Bora FM bana, japokuwa ni nyumbani Tabora hapa hapa. Taa Bora FM bana ni nyumbani kweli. Umeona? Kitu ambacho sikipendi ni ile kwamba hatuna umoja. Radio Taa Bora FM bana hatuna umoja yani. Unakuta labda mtu hata kama una shida kumpigia mshikaji wako akusaidie, kiukweli waga na ngumu sana. Unaweza kumpigia mshikaji na yeye akakwambia nina magumu. Umeona? Kuna namna fulani hivi ambavyo waga watu wanakukataa. Umeona? Lakini pia tabia za kuzushiana vitu ambavyo hujavifanya yani, au mnapiga story katikati ya kupiga story unakuta mnaanza kumsengenya mtu. Umeona? Unamsengenya mtu. Kwa hiyo hizo ndio tabia ambazo sizipendi kwa wafanyakazi wa Radio Taa Bora FM. Tabia za umbea umbea. Hatucheki na wewe kwa sababu ya uongo na umbea. Hiyo. Taa Bora FM tokea umeanza kazi, unadhani imekutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Kama ndio, kipi ulichokifanikisha na kutoka Radio Taa Bora FM? Okay. Ni kweli Radio Taa Bora FM imenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama nilivyoweza, nilikuwa mwanzoni Tabora mimi hapa nilikuwa sifahamiki sana. Umeona? Mimi nilikuwa sifahamiki sana hapa. Kwa hiyo Radio Taa Bora FM imenikuza. Umeona? Imenikuza Nimekuwa DJ Mia mkubwa, yani DJ ambaye nafahamika na watu tofauti tofauti, lakini pia napata michongo kwa maokoto nakuwa naingiza. Kwa Taa Bora FM imenikuza. So maendeleo yapo, lakini sio kila mtu anapenda kuonyesha maendeleo yake, lakini ni hivyo, Radio Taa Bora FM imenikuza sana. Kitu kingine, mdada gani unatamani uwe naye kwenye mahusiano? Nani kwa nini? Bana Taa Bora FM bana, mimi kwa kweli. Hapana, sijawahi kutamani kwa kweli kuwa na dada yoyote hapa Taa Bora FM. Yaani mfanyakazi mwenzangu kudate naye kwenye mahusiano. Umeona? Sema kuna kabinti hivi kalikujaga hapa field. See. Kale kabinti bana. Nilikapendaga bana kale kabinti kale. Sasa vitu vyangu vile. Kama nimekapenda nini fresh. Sema sijawahi kuishi ila nilikapenda. Umeona? Na tukawa kwenye mahusiano japokuwa ya muda mfupi. Kuna mahusiano mengine yanakuwaga kama bando la nili, yani kama vocha tu hivi. Kijiunga 500 ikiisha humo. Kwa hiyo bando nadhani tulikuwa tumejiunga la jelo lile. Kwa hiyo likawa imeisha. Kwa hiyo ndio hivyo. Na nilikapenda kwa sababu vitu vyangu kama nilivyosema, vitu vyangu kwa maana yani niliona kama tunaendana naye hivi. Japokuwa bando ndo lilikuwa halitoshi. Ila ndo hivyo. Nilikapenda, ni kazuri. Si unajua wanaume tunaanzaga mapokezi kwanza, yani sura, alafu mambo mengine baadaye. Tabia tutajua huko huko. Kwa hiyo ndio hivyo. Hivi kwani nimeulizwa jina humu? Wazee. Kumbe ni jina. Yule dada alikuwa anaitwa Kaluntibi. Kaluntibi. Kaluntibi jamani. AKA Kabura. Ya ni hivyo. Upendo wa kweli bana. Moyo wa agape. Haya, hii nyingine inasema wewe ni DJ, tueleze safari yako ya UDJ, ulianzia wapi na ni nani aliyekufanya ujifunze UDJ? Okay. Yeah. Mi ni DJ, safari yangu ya UDJ ilianzia Mwanza. Ilianzia Mwanza, kuna kituo kimoja hivi. Sintokitaja. Sintokitaja. Sije nikawa nawapaisha. Ila nilianzia Mwanza, ni kituo kimoja cha redio pale. Kuna mablaza ambaye alikuwepo pale anaitwa DJ Chris Nyeti. Blaza mmoja hivi hatari sana. Alikuwa ananifundisha kupiga mixing kali pale. Kwa hiyo nilianzia pale. Umeona? Nikawa nafanya kazi pale, lakini baada ya hapo nilikuwa nasoma pia. Kwa hiyo nikamaliza nikaenda zangu Kagera, nimetoka Kagera nikarudi huku. Nilivyorudi huku Tabora ndio nikaja hapa Taa Bora FM. Nyumbani kabisa. Kwa safari yangu ilianzia hapo. Aliyeni inspire kwa DJ ni DJ mmoja anaitwa DJ Mafuvu. Ndio role model wangu huyo. DJ Mafuvu. Umeona? Twende swali lingine. Swali lingine. Katika mahusiano yako pengine ulishawahi kuumizwa? Ndio. Nishawahi kuumizwa sana. Nishawahi kupigwa vibomu hivyo. Kuna I say angeniua yule. Jini so jini. Yaani mtu so msukule. Umeona bana? Kwa kweli angeniumiza sakafyuka yule. Sitaki hata kumkumbuka kwanza. Kuna dem mimi nishakumpangiaga ghetto bana. Umeona, nimempangia ghetto. Nikawa namhudumia fresh tu. Sijui alirubuniwa na nani bana. I say. Yaani ghafla tu nikachitiwa. Umeona? Nikawa nikienda zangu kukesha, yeye anavusha mwana. Mwana akula mzigo vizuri tu. Alafu mwana akiuliza zile nguo za nani, yule dada anasema kwamba hizi ni nguo za wateja wangu. Kikweli leo ilikuwa inaniuma sana. Nishawahi kuumizwa. Umeona? Kwa hiyo dada zetu hao ni wa kuishi nao kwa akili sana. Yaani kiumbe mwanamke wa kuishi naye kwa akili sana. Huyu hapa nyingine. Hey, swali namba 6 hatari.
Unawaambia nini vijana wanaotamani kuwa DJ kama wewe? Na je kazi yako ya DJ imeshai kukulipa katika maisha yako? Nachowaambia watu ambao wanatamani kuwa kama DJ, cha kwanza usikate tamaa. Mtu yoyote ambaye una kitu ndani yako, unatamani kuwa DJ, unatamani kuwa mtangazaji, unatamani kuwa mtu yoyote yule ambaye unaona kabisa kwamba da ningekuwa kama fulani, usikate tamaa, jipambanie ndoto yako. Najua wapo watu ambao watakuja kwako watakwambia bana, huko sio mchongo, unapoteza tu muda, ila usiwajali. Wewe jali kile ambacho unakiamini wewe. Umeona? Ndo pale tunakuja neno imani yako ikuponye. Amini kile ambacho unakiamini wewe, utafika mbali sana. Usikubali watu ambao wanakukatisha katisha tamaa eti huwezi kufika huko, unapoteza muda. Usikubali. Ya DJ pia shai kulipwa. DJ unalipa pia. DJ ni kazi kama zilivyo kazi zingine. Issue tu ni pale labda pengine labda unaenda labda kufanya sehemu afu ukuta wale watu ambao unafanya nao kazi hawajali kazi yako. Hapo ndio utaona DJ hakulipi. Umeona? Lakini DJ ni kazi kama kazi zingine na unalipa. Kwa hiyo usikate tamaa, jipambanie, tafuta watu ambao unaamini watakushika mkono. Maisha ndio yanaenda hivyo. Lakini kazi yoyote ili uweze kudumu, cha kwanza unatakiwa uwe na nidhamu. Kwa sababu nidhamu, hata kama una vyeti vizuri, nidhamu ndio inaamua we udumu kwa muda gani kwenye hiyo site ambayo uko nayo hapo. Kwa hiyo nidhamu kitu cha muhimu sana. Lakini pia kitu kingine, ubunifu. Umeona? Ubunifu unahitajika sana kwenye kazi. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Wewe nadhani tushamalizana. Swali yameisha au? Bakia moja. Sielewi. Hatari. Anasema demu wako wa kwanza kuku. Usicheke. Hatushai zambi hapa. Demu wako wa kwanza kukuacha alikuacha kisa kwa sababu gani? Demu wangu wa kwanza bana kuniacha. Mapenzi haya. Mapenzi hisia. Tuliza moyo kidogo. Mapenzi bana, demu wangu wa kwanza kuniacha bana. Aliniacha kwa sababu nilipoteza kazi. Nilipokuwa Mwanza nilikuwa na kazi. Umeona? Nilikuwa na kazi yangu pia. Kwa hiyo nilipopoteza ile kazi, kwa sababu pia nilikuwa namhudumia, akaona mahitaji akawa hayaji vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku akaamua kuachana na mimi kwa sababu sifiki kwenye zile level ambazo yeye alikuwa anazitarajia. Kwa hiyo ni demu wangu wa kwanza ndo aliniacha hivyo. Nimeachwa sana, na sio moja tu, wengi wameniacha kwa sababu ya mpunga. Lakini pia mimi bana, mimi baili. Yaani hela yangu bana sapampa haitoki hivi hivi. Sapampa haitoki hivi hivi. Mimi baili. Yaani hata kama unakuta kwamba eti na kibunda kama hivi. Ni kibunda kabisa hichi, sio makaratasi haya. Hichi ni kibunda chenyewe. Umeona? Ila kuitoa hela. Oa. Mwanamke wangu kwa kweli ana kazi, kwa kweli ana kazi. Yaani lazima uiandike. Yaani hela yangu kama vile ya serikali lazima iandikiwe, ipite hapa, ipite hapa, ipite hapa mpaka ikakufikie umefanya kazi. Kwa hiyo hela yangu ni ngumu sana. Nahuzuria vikao naweza nikasema. Kwa leo andaeni siku nyingine bana maswali mengi. Haya yanakuwa machache sana. Andaeni maswali mengi. Takuja kinita. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kuendelea kuikumbatia namba Bahati 91.3 Radio TaaBoraFM. Endelea kubakia hapo hapo ambapo ulipo. Focus kwenye ndoto zako. Mungu yupo, lakini usimuache. Mungu kwanza, afu mengine baadaye.